Za saizi ndugu zangu, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili, lakini pia ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana, lakini pia na viumbe visivyoonekana. Leo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu au ya kukuongoza wewe ambaye hujui nguvu ya asili, lakini pia hujui nguvu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, lakini pia na nafsi zetu, namna tunavyoishi, tunavyohusiana na hao viumbe, na namna gani tunaweza kuwa marafiki, lakini pia na namna gani tunaweza kukabiliana na viumbe wabaya. Lakini leo niko hapa kuzungumzia kuna aina ya jini anaitwa Daina. Jini huyu anaitwa Daina. Watu wengi wanaweza kushangaa, mama, kuna jini anaitwa Daina? Asili ya jini huyu Daina tunasema ni jini mzuri sana, lakini pia ni aina ya jini mpole sana. Lakini pia aina ya jini huyu jina lake anaitwa Daina. Anaitwa Daina. Aina ya jini huyu anaitwa Daina, ni jini mzuri sana. Lakini watu wengi ambao wana jini huyu, huenda ukawa na jini huyu lakini pia hujui kama una jini anaitwa Daina. Lakini watu ambao wana majini hawa tunasema ni miongoni wa majini wachache, si majini wengi au hawana ukoo mkubwa kama majini wengine, kwa sababu ni aina ya majini wastaarabu sana, wapole sana, wataratibu sana. Na unapokuwa na jini huyo, basi tambua utakuwa na mafanikio, lakini pia utakuwa na bahati sana, lakini pia utakuwa unapendwa na watu wenye, kama ni mwanamke basi utakuwa unapendwa na watu wenye pesa sana, lakini pia utakuwa unapendwa na watu wenye mafanikio sana, watu wenye mafanikio au mtu yoyote ambaye anapokuona wewe basi anakuwa anakupenda sana. Lakini mtu wa chini ambaye yuko chini yako, basi ni mtu ambaye pia atakuheshimu sana. Lakini pia na wewe, na mtu ambaye anakuwa na jini huyu basi anakuwa ni mtu mpole, anakuwa ni mtu mtaratibu. Lakini unapokuwa na jini huyu basi tambua utakuwa na bahati sana, lakini pia utapata mafanikio sana. Sasa leo nataka nizungumzie jini Daina ni jini wa namna gani? Jini Daina ni jini wa namna gani? Mara nyingi jini huyu hutumika, mara nyingi hatumiki, kwa sababu aina ya jini huyu hupenda kuishi mara nyingi yeye mwenyewe na binadamu. Lakini pia kama utapenda kumtumia aina ya jini huyu, mara nyingi ni jini mrembo, lakini mavazi yake ambayo anapenda kuvalia, hupenda kuvalia mavazi ya nguo nyeupe pamoja na nyekundu. Lakini pia jini huyu Daina unapokuwa naye basi tambua ni mtu ambaye utakuwa unapata mafanikio, utakuwa pesa, kwa sababu yeye anakuwa anakuletea pesa. Mara nyingi hapendi kuona mtu anateseka au hapendi kuona binadamu anateseka, na ndio maana unapokuwa na jini huyu Daina basi utajikuta pesa kwako zinakuwa zinaingia mara kwa mara, au unaweza ukawa huna mpango wa pesa, lakini ukiamka basi kuna mtu atakuletea pesa milioni 1, milioni 2, milioni 3, kwako inakuwa ni kawaida. Wewe unaweza kuona mimi aisee ni mtu na bahati sana, au mimi ni mtu ambaye nikifanya mipango yangu huwa haiendi tofauti, kwa sababu unayefanya mipango sio wewe, anayefanya mipango ni ule jini Daina, anakuongoza katika njia ili wewe uweze kupata pesa na uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo jamani, naendelea kuwapa elimu aina ya majini ni wako wengi sana na wako tofauti tofauti, na aina ya majini hao unapokuwa nao basi unakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Lakini na mtu ambaye atakuwa na jini huyu basi tambua atakuwa ni mkubwa sana kiuchumi. Ina maana ni mtu ambaye atapata mafanikio makubwa sana, lakini pia atakuwa ni mtu ambaye hawezi kurogwa, hawezi kuchezewa, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumgusa, kwa sababu aina ya jini huyu tunasema ni mpole sana, ni mtaratibu sana, lakini mbaya zaidi anaweza kupambana na mtu kwa ni mjini, tunasema anakuwa na hasira sana. Kwa hiyo mtu ambaye anamwataki yule mtu ambaye ndiyo mtu wake yeye, basi yeye hasira yake huwa mara mbili kuhakikisha anamlipizia kisasi. Sasa kisasi cha Daina kinakuwa ni kibaya kwa mtu ambaye anamzuru mtu wake ambaye yeye ndiye yuko naye. Kwa hiyo kila siku unasema Dr. Mama Kavumo ni bingwa wa tiba za asili. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza habari za masharifu, habari za maruhani, madarweshi pamoja na aina ya majini mbalimbali. Nimeshawaambia katika koo za majini kuna koo 6660. Kwa hiyo katika miongoni ya koo za majini 6660, basi katika koo hii, katika majini hao, basi Kuna utawala wa aina ya majini wanaitwa Daina. Jamani, karibuni sana. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa kabisa wa tiba za asili, lakini naombeni msubscribe. Lakini pia uko na changamoto mbalimbali, unahitaji kujua zaidi, unahitaji kumiliki kiumbe, unahitaji kupata pete ya bahati, njoo nitafute Dr. Mama Kavumo, nitakusaidia. Karibuni, asanteni sana.